Leo bwana, tunaanza na mtoto wako mzuri Marioo.
Eh.
Marioo na Paula ndo wanasema couple ambayo inafanya poa kwenye upande wa watu maarufu.
Eh. Mm. Mm.
Marioo ni mtoto wako.
Ndiyo.
Mahusiano yake na Paula wewe unayachukuliaje? Unalipi la kusema? Lakini pia kwa namna ambavyo watu wao wanayachukulia, comment yako ni ipi?
Mm.
Watu wanachukulia kama Marioo
Mm.
wanasema kaingia choo cha kike kama kajichanganya hivi, sio sehemu salama ya yeye kuwepo kimahusiano na kujiweka karibu.
Ah. Mm.
We mahusiano ya Marioo na Paula unayonaje?
Mm.
Lakini pia ukaribu wa Marioo na familia ya Paula, kwa maana Kajala pamoja na mwanaye.
Kwa kweli kwanza mimi niseme Marioo mtoto wangu mzuri, yani nampenda hasa kwa sababu mimi mwenyewe nyimbo zake siishi kuziimba zile, yeye anapenda kusikitika sikitika sana. Lakini kwa upande wa kuwa yeye kuwa na Paula, mimi mwenyewe hasa binafsi sijapendezewa, niseme ukweli, kwa sababu unapoingia kwa mtoto ambaye yuko na mama yake karibu, alafu mama yake haoneshei kuwa hapendezewi na vitu anavyofanya mwanawe, mimi sipendi, niseme ukweli. Jamani, hizi simu bora tuzime.
Wewe hupendi?
Yaani mimi sijapendezewa, niseme ukweli, kwa sababu Paula anaonekana ni binti ambaye binti anapenda makubwa, binti anapenda matanuzi, anapenda mashauzi. Sasa mtoto wangu mzuri Marioo, umeanza tu kazi yako, baada ujiendeleze mwenyewe, ufanye mipango yako, ufanye mambo yako mazuri, unaenda kukaushwa damu kweli? Inahusu kweli? Huko ndo kukaushwa damu. Na utakuta siku utasema, oh, mie mziki wangu umeshuka chini, kumbe umeshajijaza vitu kibao kwenye maisha yako. Kusema kweli, unapokuwa na kazi, mtoto wa kiume hasa, hasa nyie watoto wa kiume, ukisha trend wewe umeshafanya kazi yako nzuri, ushaweka lebo yako vizuri, basi iongeze kwa mtu ambaye huyu unajua ataongeza lebo yangu itakuwa vizuri. Lakini unaenda kwa binti kama yule, atakufanya nini? Atakufahamisha nini? Yeye mwenyewe bado mtoto pale alipo, hawezi kukufahamisha kitu. Kusema kweli, mahusiano ya Marioo na Paula sijui mwisho wake atakuwa wapi, sijui. Yani hatima yake mimi sitaki kutabiri, kwa sababu saa nyingine nikisema kitu likitokea jambo watu wanarudi huku huku, Mama Love kasema, Mama Love kasema.
Ndio.
Ila pia kuwa karibu na mama mkwe wake, hata mimi sijapendezewa. Mama mkwe mwenyewe naye anaonekana ndio wale wale. Sasa wewe unakuwa karibu na mtu ambaye hawezi kukushauri vitu vizuri, hawezi yeye mwenyewe hawezi kujifanyia vitu vizuri.
Ndio.
Yule mama kwa kweli kama Kajala alitakiwa kwanza mwanae kumlea katika malezi mazuri, malezi mema. Binti yake mzuri sana, angekuwa anamkataza mtoto wangu usifanye hivi, usifanye hivi, lakini kamwendea kule kule anakoenda yeye, na yeye kamteremsha huko huko.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku na mtoto anateremka, kwa sababu mtoto hufuata nyayo za mama.
Za mama.
Anafuata nyayo za mama. Kwa hiyo mtoto kaona hana nafasi ya kufanya, ila afanye yale yale anayomuendeshea yeye mama yake. Na ndio maana utakuta wako wote pamoja. Kila mara wako wote pamoja, mama akiwa huku mtoto yuko huku, mama akikatika kiuno mtoto kakatika kiuno, yani raha tupu.
We ni mama, Mama Love, hili kwako unalichukuliaje ukiachana na Paula, ni kwa Kajala sasa? Wewe ukiwa kama mama, yale maisha ambayo wanayaishi na binti yake.
Na mtoto wake vile kutoleana maneno, kucheza pamoja, kuvaa nguo sawa sawa, yani kama vile unajua kuna mama mwingine anajua udhaifu wake na kuna mama mwingine hajijui udhaifu wake. Kwa hiyo kama wewe mama ukijichunguza wewe udhaifu wako fulani, kama mimi na watoto wa kiume, mbele ya watoto wangu wa kiume hapa siwezi kurekodi wakiwepo wao, siwezi. Kwa hiyo najua nimeweka heshima fulani na watoto wangu na mipaka vitu fulani kwa watoto wangu. Mimi siwezi mtoto wangu wa kiume nikamwambia leo mimi nataka kwenda kupati, nataka kwenda kufanya hivi. Siwezi.
Ndio.
Kama nina pati zangu na midundiko yangu ni mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Siwezi kumwambia kijana wangu au nikashia naye nikaenda naye, mfano wao wanaenda kidimbwi na mimi mama mtu mzima tena niende kidimbwi nivae nguo za hapa, siwezi.
Uende.
Hivyo vitu haiwezekani. Kwa hiyo na yeye pia alitakiwa mtoto wake amwendee vile vile, yani asimuoneshe vile vya kwake.
Vile.
Vya kwake amwachie yeye, na yeye vya kwake ajiachie yeye mwenyewe, abaki navyo mwenyewe.
Abaki navyo. Yeah.
Na ndio ilitakiwa hivyo. Kwa hiyo Marioo umeingia cha kike kweli mwenzangu. Mwanangu, yani umeingia cha kike, umeingia mzima mzima. Mwisho wa siku ndo unakaushwa damu kweli. Mwisho wa siku lebo yako ikishuka utatafuta walokutia nuksi, kumbe umejitia mwenyewe nuksi, mtoto wangu mzuri.
Ndio. Huyaoni hayo mahusiano kabisa ya Marioo yakifikisha sehemu?
Mimi mahusiano yao mbele sioni. Sioni, naona kiza kingi tu.
Naona kiza tu, hamna hata mahusiano pale. We mahusiano gani kutwa mmekaa kwenye mitandao mnajionesha, mmejionesha, mmejionesha. Kaonesha wangapi? Na wewe wangapi? Hufikiri katoka kwa nani? Katoka kwa chui.
Alitoka kwa chui, kuna story hapo hapo kwamba tembo
Sasa hivi anaingia kwa chura. Kama katoka kwa chui, sasa hivi yuko kwa chura.
ipo story ambayo pia ilishazungumzwa sana kwamba mama na mtoto pia kwa tembo.
Kwa tembo. Kwa tembo kule hatuna uhakika. Mimi sitaki kupata dhambi, niseme ukweli. Kwa tembo hatuna uhakika kama tembo kweli alimfanyia hivyo, lakini ndio tulikuwa tunasikia, na mimi pia niliongelea hilo huko nyuma. Lakini kama mwenyewe alithibitisha, inawezekana. Kwenye maneno unajua lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani basi linakuja. Kwa hiyo maneno ya siku hizi yakisemwa mengi mwisho wake hivyo. Unajua kama baluni likijazwa upepo sana mwisho wake linatoboka. Kwa hiyo ndo kama hayo. Limetobokea pabaya sasa hivi. Wale walivyoachana tembo na yule bibie wala hatukuyajua. Tumekuja kuona tu kila mmoja kasema kasema, mchezo umeishia. Kwa hiyo sasa hivi huyu Paula ajiangalie na huyo Marioo. Hapo umeingia cha kike kweli mwanangu.
Yeah.
Umeingia cha kike. Mimi siwezi kusema mengi kwa sababu ukisema mengi nitaumia.
Mama Love. Mama Love, hatujapiga story muda kidogo. Umezungumzia hapo kuhusu swala la Marioo na nini. Harmonize aliwahi kuposti kwenye Instagram nadhani kwamba kitakachomtenganisha yeye na wanawake wenye shape kubwa, makalio makubwa ni kifo tu.
Makalio.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano na mapenzi. Hivi ni kwa nini wanaume wengi huwa wanapenda au wanavutiwa na wanawake wenye makalio makubwa, shape kubwa?
Wenye makalio.
Uhusiano wa mapenzi na hivyo vitu upoje? Na hicho kitu upoje?
Unajua kuna baadhi ya wanaume hawapendi mwanamke flat screen. Niseme kweli, ni utashi wao. Ile utashi wa mtu kupenda makalio, utashi wa mtu. Mtu huwezi kumchagulia eti ukamtafutie mwanamke mwembamba kama skeleton, ukamletea mwenye mguu wa fimbo. Kila mwanamume anachagua yule ambaye atamvutia yeye kwenye moyo wake na kwenye macho yake. Kwa hiyo Harmonize kachagua hilo, yeye ndio kivutio chake kwenye mwili wake kiko pale. Yenye kwenye mwili wa mwanamke alichokiona kizuri kwake ni makalio. Kwa hiyo sio dhambi. Sio dhambi kuyapenda makalio, sio kuyapenda makalio kuyafanyizia. Kapenda mtu mwenye shepu lake zuri, akikaa anamuona kama kaeka maboga fulani amekaa kule. Anafurahiwa bwana.
Sio dhambi kabisa.
Sio dhambi kuyaangalia. Si hatujakatazwa kuyaangalia. Hujakatazwa, ila kuyafanyia kitu ndio dhambi.
Ndio dhambi. Ila kuiangalia sio dhambi.
Sio dhambi, hata kiyashika pia sio dhambi. Si ya kwake bwana. Wewe utakaaje mbele na nyuma usishike? Haiwezekani. Ukikaa mbele na nyuma umekamatia.
Wanasema siku hizi bwana, ndoa imekuwa ni dhahabu. Yaani ukipata ndoa ni bahati. Kwa nini watoto wako wazuri wa kiume wengi wamekuwa ni wazito sana kwenye kuoa sasa hivi, lakini pia mabinti. Wapo mabinti wengi wanataka, yaani na wao wanataka tu hayo maisha ya kuishi wao.
Waishi wao wenyewe.
Yeah.
Kwa kweli kwa dunia ya sasa wanaume wengi hawa watoto wa kiume tunaowaona ndo two in one, yani nisemee.
Two in one.
Wengi wao we unampenda, unamuona mtoto mzuri, mwanamume mzuri, anaramba lipsi, anajitafuna tafuna, akisema anaongea kwa swags, kumbe wengi wao two in one.
Two in one.
Two in one. Kwa hiyo sisi wanawake wengi na sisi hatutaki kuolewa na two in one.
Two in one nini ambaye hajakuelewa Mama Love?
Wewe mashoga. Wanaume wengi sasa hivi baadhi yao mashoga. Askari wa Unguja wengi wao. Mpaka mmenitia kikohozi. Yaani kusema kweli sasa hivi wanaume hawaaminiki. Unaweza kulala na mwanamume alafu akakwambia wewe tembeza finger type. Ha? Inahusu kweli? Mimi nikutembeze finger type inahusu nini? Wewe mwanamume mzima rijali, mimi nikutembeze finger type kweli? Sasa mwanamume huyo wewe ushamjua huyu hafai. Huyu two in one namtaka wapi? Namwachilia mbali.
Hawezi kuoa huyo.
Hawezi kama ye mwenyewe finger. Alafu atawezaje kuoa?
Hawezi kuoa.
Kwa sasa hivi dunia ilivyobadilika, wanaume wanataka kuwa wanawake na wanawake wanataka kuwa wanaume.
Wanaume.
Wanawake ambao hawataki kuolewa ni yule mwanamke ambaye pengine kashapitia mahusiano mengi, alafu anasema sasa hivi nimestop kufanya mahusiano na mtu mwingine, lakini kwa baadaye wanakubali kuolewa.
Ndiyo.
Na hayupo mwanamke atakayeishi maisha yake milele hivi hivi bila kuwa na mtu.
Biashara.
Huo uongo.
Lakini wanaume ndio hivyo, wanatafuta wanaume wenzao siku hizi. Ndio maana tunakataa kuolewa, kwa sababu mnatutia mashaka.
Inabidi tutafute vipimo.
Vipimo lazima vihusike. Yaani sentimita lazima tuzipime sentimita.
Hatari.
Unaangalia huyu ana sentimita ngapi? Lazima ukaguzi upite.
Sawa Mama Love.